Mungu ni Mungu wa upendo, kwani ametulinda na ametuamsha tukiwa wazima na salama. Ikiwa ni Novemba 22, kichwa cha somo kinasema heri wazifuao nguo zao. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Ufunuo 22 mstari wa 14. Je, tunatarajia mwishowe kufika mbinguni na kujiunga na kwaya ya mbinguni? Kuhusu tabia zetu, hali tutakayokuwa nayo tunapokufa ndio ile ile tutakayofufuka nayo. Huu ni wakati wa kufua mavazi na kuyanyosha. Yohana aliona kiti cha enzi cha Mungu na mkutano mkubwa ukikizunguka, na kisha akauliza, hawa ni nani? Jibu likatolewa, hao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Ufunuo 7 mstari wa 14. Kristo atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na pale pana mti wa uzima, na pale yupo Mwokozi wa thamani. Hapa atawasilisha kwetu uhai ulio sawa na uhai wa Mungu. Pale hapatakuwa na maumivu, huzuni, ugonjwa au kifo. Yote ni amani na upatanifu na upendo. Sasa ni wakati wa kupokea neema na nguvu na uwezo, kuziunganisha na juhudi zetu za kibinadamu ili tuweze kujenga tabia kwa ajili ya maisha ya milele. Tunapofanya hivyo, tutatambua kuwa malaika wa Mungu watatutumikia na tutakuwa warithi wa Mungu na warithi pamoja na Yesu Kristo. Na tarumbeta ya mwisho itakapolia na wafu watakapoitwa kutoka kwenye gereza lao na kubadilishwa, kufumba na kufumbua, taji za utukufu wa kutokufa zitawekwa juu ya vichwa vya washindi. Milango ya lulu itafunguka kwa ajili ya mataifa walioushika ukweli, nao wataingia. Pambano litakuwa limekwisha. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Mathayo 25 mstari wa 34. Je, tunaihitaji baraka hii? Mimi ninaihitaji, na ninaamini kuwa na wewe unaihitaji. Hebu Mungu akusaidie ili uweze kuvipiga vita vya maisha haya na kupata ushindi siku kwa siku, na mwishowe uwe miongoni mwao watakaozitupa taji zao miguuni pa Yesu na kupiga vinubi vya dhahabu na kuijaza mbingu yote kwa nyimbo tamu. Ninataka wewe umpende Yesu, usimkatae Mwokozi wangu, maana alilipa gharama isiyo na kikomo kwa ajili yako. Ninaona ndani ya Yesu uzuri usio na kifani, na ninataka na wewe uone uzuri huu. Huu ndio mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Hebu tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunatamani kuzifua nguo zetu kwa damu ya mwana kondoo. Ongoza tabia zetu, badili mwenendo wetu, tuweze kuingia katika ule uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Karibu tena katika somo la kesho la Novemba 23.